Watanzania wenzangu, kwa sasa hapa na hakuna asiyefahamu kwamba dunia imekumbwa na taharuki inayotokana na mlipuko wa virusi vya korona ambavyo vimeenea kwa kasi duniani kote na kusababisha vifo vya watu 30,627,000, sawa na 5% ya walioambukizwa mpaka jana saa 6 usiku, kutokana na maambukizi ya zaidi ya watu 659,435 duniani kote. Mifumo ya afya ya nchi mbalimbali imeemewa kutokana na ongezeko kubwa la wagonjwa, na uchumi wa dunia umelazimika kuingia kwenye mdororo, yaani recession, kutokana na shughuli za uzalishaji kudorora au kusimama kabisa. Viongozi mbalimbali duniani na hususan wakuu wa nchi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamechukua hatua za haraka kuzuia kasi ya maambukizi ya virusi hivi. Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza nao wametangaza hatua mbalimbali za kupunguza kasi ya maambukizi, ikiwemo wananchi kujizuia na mikusanyiko isiyo ya lazima, wananchi kunawa mikono yao kwa maji yanayotiririka kwa kutumia sabuni mara kwa mara, na kuundwa kwa kamati tatu za baraza la mawaziri kuratibu mkakati mzima wa kukabiliana na virusi vya korona. Hatua hizi za awali ni hatua muhimu na za kupongezwa. Watanzania wenzangu, pamoja na hatua hizo zilizotangazwa na rais na serikali, nikiwa kiongozi wa chama cha siasa chenye wanachama zaidi ya milioni 1 Tanzania bara na Zanzibar, nikiwa mbunge na nikiwa Mtanzania mwenzenu, nimeona nina wajibu wa kumwandikia barua Mheshimiwa Rais ili mosi, kuweka mshikamano wa pamoja kama viongozi katika kushughulikia mlipuko huu hatari katika historia ya dunia, na pili, kushauri baadhi ya hatua ambazo tunalazimika kuzichukua ili kulinda uhai wa Watanzania wengi na kuhami uchumi wa taifa letu. Watanzania wenzangu, yapo mambo kadhaa ambayo ni muhimu kuyafahamu. Moja, ugonjwa huu kama tunavyofahamu ni mpya, na hivyo taarifa nyingi juu yake bado hazijulikani. Wanasayansi duniani wanakadiria kuwa kinachojulikana mpaka sasa kuhusu virusi vya ugonjwa huu ni 15% mpaka 20% tu. Tafiti bado zinaendelea kufanywa na kila wakati tunapata taarifa mpya. Kwa mfano, muda wa mgonjwa kuanza kuonyesha dalili za ugonjwa, yani incubation period, ilikadiriwa kuwa ni siku 1 mpaka siku 14. Tafiti mpya zinaendelea zinaonyesha kuwa kipindi hiki chaweza kuwa hata siku 24. Pili, kuenea na kuambukizwa kwa ugonjwa, yani transmission. Mpaka sasa njia kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu iliyothibitishwa ni kuingiwa na majimaji yatokanayo kwenye njia ya hewa wakati mtu aliyeambukizwa apigapo chafya ama kukohoa au kwenye makamasi yake, yani droplet infection. Hata hivyo, tafiti zinazoendelea zimeonyesha kuwepo kwa uwezekano wa ugonjwa huu kuweza kuambukiza kwa njia nyingine kama vile kuvuta hewa ya yenye virusi, yani airborne, na kwa njia ya kinyesi. Watafiti wanaendelea kutafiti kila siku na hatupaswi kupuuza kabisa njia mbalimbali za maambukizi. Tafiti pia zinaonyesha kuwa watu wasiokuwa na dalili za ugonjwa lakini wameambukizwa wanaweza kueneza ugonjwa huu. Mbili, ni jambo la dhahiri kuwa uwezo wetu wa kukabiliana na virusi vya korona ni mdogo.
Kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uchumi duni, uwekezaji mdogo kwenye sekta ya afya, hasa kwenye vifaa na wataalamu, na kiukweli tamaduni zetu za kusadiki kwa Toma ni kuona. Maeneo machache yafuatayo ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Uchache wa vyumba vya wagonjwa mahututi, yani ICU spaces. Takwimu rasmi za serikali zinaonyesha kuwa nchi yetu ina ICU rooms chache sana na muda mwingi zinakuwa zimejaa. Uzoefu wa duniani unaonyesha kuwa angalau 5% ya watakaoambukizwa korona watahitaji huduma za ICU. Uchache wa vifaa tiba. Tuna uchache wa vifaa tiba vya kutibu wagonjwa wa korona kama vile mashine za kusaidia kupumua, yani ventilators, PPE kwa ajili ya watoa huduma za afya na kadhalika. Uchache wa wataalamu wa afya. Tuna uchache wa wataalamu wa afya ambapo tuna nakisi ya wataalamu wa ngazi zote wanaozidi 150,000. Wataalamu wa kuendesha ventilators ni wachache mno. Pamoja na uhaba wa wataalamu wa afya, waliopo wanahitaji kujengewa uwezo ili waweze kuwahudumia wagonjwa wa korona, haswa wale wanaohitaji huduma za ICU. Wazee na idadi kubwa ya watu wenye maradhi hatarishi wakipata korona ni hatari zaidi. Tanzania ina jumla ya watu 1,600,000 wenye kuishi na virusi vya ukimwi, sawa na 4.6% ya watu wazima wenye umri kati ya miaka 15 na miaka 49. Vile vile Tanzania ina wazee wenye umri zaidi ya miaka 60 wapatao 1,800,000, sawa na 3% ya Watanzania wote wanaokaribia kuwa milioni 60. Zaidi ya hapo, kuna Watanzania wengi wenye magonjwa mbalimbali kama vile sukari, shinikizo la damu na kadhalika. Hawa watu wote wapo katika kundi hatarishi la kuambukizwa haraka na kupoteza maisha kutokana na virusi vya korona. Watu hawa wanahitaji kulindwa zaidi na jamii yetu. Watanzania wenzangu, kutokana na uwezo mdogo tulionao sisi Watanzania, tuna njia moja madhubuti ya kuepukana na madhara makubwa ya mlipuko wa korona, na njia hiyo ni kinga. Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba. Kama taifa hatuwezi kuongeza wataalamu, kwani unahitaji takriban miaka 3 kusomesha daktari mmoja na miaka 5 kusomesha daktari mmoja na angalau miaka 3 kupata nesi aliyofuzu. Hatuna uwezo wa kununua vifaa tiba kwa haraka kwa sababu dunia nzima sasa inapigania vifaa hivyo, na nchi kama Marekani zinatumia sheria za wakati wa vita kulazimisha makampuni binafsi kuzalisha vifaa kama ventilators, na wala hatuwezi kuongeza kwa kasi vyumba vya wagonjwa mahututi kwa sababu hata kama tukitumia Jeshi la Kujenga Taifa na kuondoa fedha kwenye ujenzi wa reli na bwawa la Rufiji ili kuzielekeza kwenye afya, bado tutahitaji zaidi ya miezi 6 kujenga vyumba vya wagonjwa mahututi vya kutosha. Kwa sababu hiyo basi, kinga kwa maana ya kuzuia maambukizi na maambukizi mapya ndiyo njia bora zaidi kwa nchi fukara kama yetu. Ingawa hatujui kwa uhakika maambukizi yaliyosambaa nchini kwa sababu ya kukosa uwezo wa kupima, bado tuna muda wa kuzuia maambukizi mapya. Hatujachelewa. Watanzania wenzangu, Kutokana na hali niliyoeleza na kutokana na uzito wa masuala haya na kwa kuzingatia msingi wa uzalendo unaokiongoza chama chetu cha ACT Wazalendo na mapenzi yetu kwa Watanzania, katika barua yangu kwa Mheshimiwa Rais nimependekeza kwake kwa heshima na taadhima mambo yafuatayo. Jambo la kwanza linahusu umoja wa kitaifa. Hakuna wakati nchi yetu inahitaji umoja kama wakati huu. Mheshimiwa Rais akiwa ndiye mkuu wa nchi, ana wajibu mkubwa wa kutuweka Watanzania pamoja kwa vitendo. Tukiwa wamoja tutaweza kupambana na virusi vya korona na kushinda pamoja. Na ikibidi kushindwa, tushindwe pamoja. Korona haitambui itikadi zetu za vyama, dini wala makabila yetu. Korona inaua mashehe na makasisi, inaua wanasiasa na wananchi wa kawaida, inaua wanadiplomasia na wanamichezo, na mbaya zaidi inaua hata wataalamu wa afya kama madaktari na manesi. Nimemsihi sana Rais aunganishe nchi yetu sasa bila kuchelewa. Nimemshauri azungumze na viongozi wote wa vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia na makundi mengine na kukubaliana kwa pamoja njia za kujikinga na mlipuko huu na kuzuia maambukizi kusambaa kwa wananchi. Mimi binafsi pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo tupo tayari kushirikiana na serikali kuandaa mikakati ya kukabiliana na madhara kwenye uchumi wetu kwa kutoa mawazo yenye ushahidi wa kisayansi. Mbili, ni jambo linalohusu wataalamu. Licha ya imani zetu mbalimbali ama za dini au nadharia tu za maisha, tusidharau sayansi. Damu ya kila mwanadamu inaweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Naomba kurudia. Damu ya kila mwanadamu inaweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Ni muhimu sana sisi viongozi kuepuka kutoa maneno ya jumla jumla ambayo yanawapa wananchi wetu matumaini hewa na hivyo kusababisha hatari zaidi. Tutoe nafasi kwa wataalamu wa afya kutuongoza katika mapambano haya ya kudhibiti ugonjwa wa korona. Ni lazima sasa maneno tunayoyasema kwa umma na maamuzi tunayoyachukua katika kudhibiti mlipuko huu yazingatie ushauri wa wataalamu badala ya imani zetu au fikra zetu. Tusipokuwa makini, tutapoteza maisha ya watu wetu. Tusifanye kosa la kuchanganya imani na sayansi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, jambo la tatu ni muhimu sana, nalo ni kupima, testing. Uzoefu wa nchi kama Ujerumani umeonyesha kuwa licha ya maambukizi kuwa makubwa, wamefanikiwa kuzuia vifo kwa sababu ya kampeni kubwa ya kupima watu. Wastani wa vifo kwa walioambukizwa nchini Ujerumani ni asilimia 0.6 tu. Utakumbuka hapo juu nimewaeleza kwamba duniani kote wastani wa vifo kwa maambukizi ni takribani asilimia 5. Nchini Ujerumani wastani wa vifo kwa maambukizi ni asilimia 0.6 tu, chini ya asilimia 1. Nimemshauri Rais katika barua yangu kuwa serikali iweke nguvu kubwa kwenye kupima watu wetu ili kuwatambua wenye maambukizi, Kuwatenga wasiambukize wengine, kuwatibu na kuwafuatilia maendeleo yao. Kasi yetu ya kupima hapa Tanzania ni ndogo mno na inategemea msaada wa mashirika ya kimataifa kama vile Centers for Disease Control and Prevention CDC na tajiri wa China ndugu Jack Ma, mmiliki wa Alibaba. Takwimu zilizotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kuhusu idadi ya watu waliopimwa ni 10% tu ya vipimo ambavyo serikali yetu ilipewa na shirika la CDC. Ni kwa nini 90% ya vipimo havijatumika? Au kama vimetumika, matokeo ya vipimo hivyo ni nini? Tumeambiwa kwamba jumla ya watu 39,000 waliingia nchini kati ya mwezi Januari na Machi 25 mwaka huu. Lakini tumepima watu 278 tu. Nimemwomba Mheshimiwa Rais katika barua yangu ambayo nimemwandikia atuongoze taifa zima katika zoezi la kupima na iwe ni kampeni ya kitaifa.